Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Ameleta hapa bwana taarifa kuhusiana na wamiliki wa Wasafi Media, yani Wasafi Radio pamoja na Wasafi FM. Na kipindi cha nyuma kuliweza kuibukaga na hii story na Baba Levo pamoja na Juma Lokole waliweza kuthibitishia umma kwa kuposti wamiliki halali wa ile Wasafi Media, na ambapo kwenye yale madokumenti ambayo Baba Levo pamoja na Juma Lokole waliweza kuposti ya wamiliki walikuwa ni Diamond Platnumz pamoja na mamake ambaye ni Mama Dangote. Unaona bwana. Lakini wale wengine wote ambao tulikuwa tunasikia wapo kina Kusaga, sijui mke wa Kusaga, mara sijui na nani, wote wakaonekana kwenye zile dokumenti hawapo. Watu wakaanza kujiuliza, je, hizi dokumenti zitakuwa ni za kweli kweli au rahasha? Na kama ni za kweli, hawa wengine ambao mara ya kwanza ilikuwa inasikika kwamba pia wapo kwenye ile media, wanashare pia kwenye ile media, wako wapi? Ikasemekana kwamba inawezekana Diamond Platnumz aliamua kuwatoa wale wengine ambao walikuwa wanashare, kwa sababu kwenye makampuni haya bwana, mtu kama ukiwa na share ndogo, ukiwa na share kubwa unaweza kuwa unanunua wale wenye share ndogo, unavuta unavuta unavuta, mwisho wa siku unaweza mpaka ukakamilisha kwamba ile kampuni yote ikawa ya kwako. Unaona bwana, kwa kununua zile share za watu wengine. Kwa hiyo ikasemekana kwamba inawezekana basi hata Diamond Platnumz alifanya hivyo, kwamba kipindi kile ambapo anaianzisha alikuwa hana uwezo, lakini sasa hivi kasimama, jamaa amepata uwezo, sasa ameamua kununua zile share za watu wengine waweze kutoka, kampuni bakie mikononi mwake pamoja na familia yake. Ndio maana sasa pale wamiliki ikaonekana ni Mama Dangote pamoja na Diamond Platnumz. Sasa Mange Kimambi bwana, yeye amekuja na hii taarifa ambapo hapa ameposti madocument hapa ambapo inaonekana kwamba wamiliki ni watu watatu, ambapo wa kwanza ni huyu anajiita Juhana Zagururu Ajimi. Juhana Zagururu Ajimi, ambapo yeye ana asilimia 40 ya share ambazo ziko pale ambazo ameweka pale Wasafi. Lakini vile vile kuna Nasibu Abduli Juma. Nasibu Abduli Juma, yeye bwana ana share asilimia 40 ambapo ameziweka pale Wasafi Media. Lakini wa mwisho anajiita Ali Katibu Dai ambapo ana share asilimia 20. Kwa hiyo kuna huyu Juhana ambapo ana asilimia 40, kuna Nasibu asilimia 40, lakini Ali Katibu Dai ana asilimia 20. Sasa tuje kwenye maelezo. Anasema kwamba hizo Mange Kimambi sasa huyu anasema kwamba hizo ndo share za Wasafi Radio. Hizi ndo share za Wasafi Radio. Huyu Juhana ni mke wa Joseph Kusaga. Anasema kwamba I think 3 years ago niliwekeaga Insta share za Wasafi TV ambazo mke wa Kusaga ana asilimia 52 na Diamond Platnumz ana asilimia 40 pamoja na mtu mwingine ambaye ana asilimia 8. Sasa mjue kutofautisha, zipo share za Wasafi TV pamoja na Wasafi Radio. Anasema hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo Mange Kimambi hapo anasema kwamba kwenye Wasafi Radio ndo hizo ambazo ziko hapo, lakini vile vile Wasafi TV, Diamond Platnumz ana asilimia 40, Juhana ana asilimia 52, lakini vile vile kuna mwingine ambaye ana asilimia 8. So baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameandika hivyo, comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli, kila mmoja akijaribu kuzungumza lake kuhusiana na hicho kitu ambacho Mange Kimambi kakileta. Ambapo huyu hapa anasema kwamba anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema kwamba tumelala Mange Kimambi, hebu tuache kwanza kwa sababu hii taarifa ilitoka usiku. Mange Kimambi akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba sawa bosi. Huyu akaja akasema kwamba we kama unalala lala tu, wengine tunakesha, hatuna haja ya kulala. Huyu akaja akasema kwamba Abduli tena ko sio Nyange.
Huyu akaja akasema kwamba watu jamani, ndio jina ambalo anatumia sinzi yuko mdogo, hawezi kubadilisha ukubwani. Kwa sababu kwamba unaweza kubadilisha, mbona Diva alibadilisha majina kila anabadilisha majina kila akiamka. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Mange okay. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Mange Kimambi unafaa kabisa kuwa serikali ya Urusi, maana kwamba umezidi ujasusi. Kwamba Mange Kimambi anafaa kuwa kwenye serikali ya Urusi. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi unajua kuvuruga. Umeona uposti share za Wasafi Radio ili kumtia hasira Mondi na familia yake, na mimi siwezi kusaga ili na kwamba na mimi siwezi kusaga ili wa terminate contract ya Diva. Anasema kwamba Mpare sikuwezi kabisa. Anasema unajua kuvuruga, yani umeona uposti share za Wasafi Radio ili kumtia hasira Mondi na familia yake, na mimi siwezi kusaga ili aterminate contract ya Diva. Anasema Mpare sikuwezi kabisa. Okay. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba we mdada ni askari mahiri sana wa upelelezi. Mange Kimambi ungefaa ufanye kazi katika mashirika makubwa ya kijasusi duniani kama FBI na CIA ya Marekani, KGB la Urusi au Mossad la Israeli na hata Moqtada ya kwamba Moqtada Arisarehi la Iraq. Anasema Mange una uwezo mkubwa sana wa kufukunyua habari zilizo chini ya carpet. Mashirika ya ujasusi nimeyapenda. FBI au CIA ya Marekani, KGB la Urusi, Mossad la Israeli au hata Moqtada al-Sadr la Iraq. Anasema kwamba Mange Kimambi una uwezo wa kufukunyua vitu vilivyo chini ya carpet. Kwa sasa kwamba absolutely, kwa sasa kwamba fact walai kwenye siasa pia tulijua mengi sana kupitia yeye, maana kwanza Tanzania hatujui siasa ni nini kiundani zaidi. Kwenye umbea sasa mpaka makaburi ya babu zao tutajua yalipo. This is Mange Kimambi. Kwa sasa kwamba anasema anapenda sana kuangalia eti Mange Kimambi waga anasema anapenda sana kuangalia ile channel ya Crime and Investigation. Naona inamfundishaga kitu. Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.